Hakikisha unafuatilia mienendo ya mtoto wako ili kumkinga na ubakaji, ulawiti na mimba. Kumbuka, mtoto anaweza kufanyiwa vitendo hivi na kukaa kimya bila kutoa taarifa. Mzazi au mlezi, hakikisha kuwa mtoto afanye kazi hatarishi, mfano migodini, viwandani, mashambani na uvuvi. Ni kosa la jinai kumtumikisha mtoto katika maeneo hayo. Pia ni kinyume cha sheria ya mtoto kuwa kwenye baha, kumbi za starehe, vile vile kwenye vilabu vya pombe nyakati za usiku.
Matarajio yetu ilikuwa ni kuwapatia vitambulisho hivi watoto 300, na hadi kufikia sasa tumeshawapatia watoto vitambulisho takribani 108 ukiondoa idadi ambayo tunaendelea nayo leo. Tukimaliza hili zoezi, fedha ambazo zimegharamiwa na ofisi ya mkurugenzi pamoja na washirika wadau wetu mbalimbali ikiwepo shirika la THPS, tumefikia kupata fedha za kuwagharamia watoto 276 ambayo ni sawa na asilimia 92 ya lengo letu ambalo tunatarajia mpaka tarehe 30 Juni tutakuwa tumewapatia wote vitambulisho.
Haki hii licha tu kwamba ni haki inayotambuliwa na Umoja wa Kimataifa, lakini pia katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chapter ya pili kama sikosei ya basic rights kule mtakuta kuna haki zimeelezwa pale, ikiwemo na haki ya kuishi. Haki hii inahusu mambo ya msingi ikiwemo haki ya kupata chakula bora, malazi na afya bora, kupewa jina na uraia au kusajiliwa, pia kupata hifadhi ya jamii. Hivyo watoto wote wana haki ya kuishi tangu wanapokuwa tumboni mwa mama zao na kuendelea kuishi baada ya kuzaliwa. Wazazi hasa kina mama, mmefanya wajibu wenu wa kuwatunza vizuri, na pengine ungeweza kubabaisha babaisha kidogo mimba isitungwe, lakini mmeweza kutunza mimba, watoto wamezaliwa. Sasa tushirikiane kuhakikisha wanapewa mahitaji muhimu na yanayohitajika kwa ajili ya kuishi kwao, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetenda haki ya mtoto.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo.